Mshambuliaji wa kimataifa kutokea Tanzania, hapa namzungumzia Simon Msuva, ndiyo basi tena pale Yanga. Hii ni baada ya kutambulishwa na Al Najma inayoshiriki ligi daraja la kwanza Saudi Arabia. Kipindi cha dirisha dogo la usajili kulikuwa na tetesi za nyota huyo aliyewahi kutamba akiwa na Yanga huenda akarejea kwenye timu hiyo, mabingwa watetezi wa ligi kuu bara, akiwa mchezaji huru baada ya kuvunjiwa mkataba na JS Kabylie ya Algeria. Wakati wengi wakiamini kwamba anarudi Jangwani alikoondoka tangu msimu wa mwaka 2017 2018 na kutua Difaa El Jadid. Msuva hakurejea kucheza ligi kuu bara na ameendelea kucheza nje ya nchi, ikiwa ni mara ya pili anarudi Saudi Arabia kucheza ligi daraja la kwanza. Baada ya utambulisho huo kwenye akaunti ya klabu ya Instagram, Msuva aliongea akifurahia kujiunga na timu hiyo ambayo kwenye msimamo wa ligi hiyo iko nafasi ya 9 baada ya kucheza michezo 18 na ina point 25. Nafurahia kusain Al Najma, nafurahi kurudi Saudi Arabia na tutaonana baadaye, alisema hivyo Msuva. Msuva atajiunga na timu hiyo baada ya kumaliza mechi za Taifa Stars ambayo inacheza leo na DR Congo, mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi kwenye fainali za AFCON zinazoendelea huko Ivory Coast. Hii ni timu ya 5 kwake kucheza nje ya nchi tangu walivyoondoka Yanga msimu wa mwaka 2017 kwa 2018, na amepita Difaa El Jadid ya Wydad Casablanca za Morocco, Al Qadsiah ya Saudi Arabia na JS Kabylie ya Algeria. Kwenye fainali za AFCON ameifungia bao moja Taifa Stars dhidi ya Zambia na kufikisha mabao 22 tangu aanze kuichezea timu hiyo.